Habari na ujambo, mimi naitwa Muxin Ubavu na hii ni Ubavu TV Online. Leo tumetembea, tupo maeneo ya Ubungo, Msikiti Mweupe, na jambo kubwa kabisa lilotufanya tufike hapa, kipindi chetu Ndoa na Malezi. Tunataka tujifunze, tuelewe kwa nini ndoa nyingi zinavunjika mtaani na kwa nini vijana wengi wanaoa hawadumu kwenye hizo ndoa. Baki na mimi hapo hapo mpaka mwanzo na mwisho kipindi chetu. Asante sana. Habari yako?
Kwema.
Mzima.
Mimi mzima.
Mimi naitwa Muxin, ni kipindi chetu Ndoa na Malezi. Unajua kwa jina gani?
Mimi naitwa kwa Dija.
Unafahamika kwa jina la Hadija. Hapa una shughuli gani maeneo ya Ubungo?
Sina shughuli yote zaidi ya mimi na mume wangu tu.
Unafanya biashara gani mama?
Sifanyi hata biashara. Nimeridhika na ndoa yangu.
Sasa hiki ni kipindi Ndoa na Malezi. Hivi kwa nini ndoa nyingi zinakuwa zinavunjika? Ngoja begi niweke hapo.
Ni hivyo, ndio hivyo ninavyokuambia sasa. Mwanamume anadanga, mwanamke anadanga, alafu ule mwanamume kuitimiza ndoa yake kama wajibu hana. Unategemea mwanamke atafanya nini kama kutoka ndani ya ndoa yake? Wewe mwenyewe asubuhi hujaacha hela ya kodi pale ndani, na ukiacha unaacha 2000 elfu moja. Mkeo unategemea yeye atafanya nini ili ndani ndoa ikae?
Wewe ndo unaenda kudanga, ndoa inakuja.
Kwenda kudanga na mwanamume yuko anadanga, mnakuja kuonana nyumbani. Matokeo yake ndo mambo haya yanatokea. Lakini kama mnakuwa na subra na mapenzi, maanake usikae kwa mazoea kwa mwanamume, kaa kimapenzi. Ukikaa kwa mazoea kwa mwanamume huwezi ukaishi.
Mama, wewe umeshaolewa?
Mimi na mume na miaka 40 kwenye ndoa.
Una miaka mingapi kwenye ndoa yako? Miaka 40. Hivi kati ya Nyakanga na Kungwi ni nani sahihi ambaye anaruhusiwa kumfunda mwana?
Nikanga na yule kungwi hapo wale hawasaidii kitu, kama kuambiwa tu nyongeza. Mama yako mzazi ndo anaikwambia wewe kwa mwanamume na ya jikoni yote mama yako mzazi. Usipomuelewa mama yako, nani utamuelewa? Utamuelewa ni kanga? Wale wanakuja tu kuongeza kusema mtoto wa fulani kapata mila. Lakini kinachotakiwa zaidi ni mwanaume, ni mama ndani amtunze mtoto wake, mwanangu fanya hivi fanya hivi. Lakini watoto wa sasa hivi hawasikii.
Kwani Nyakanga na kazi gani?
Kazi yake si ndio kumfunza kwa mume anakokwenda?
Alafu na Kungwi.
Ni yale yale, hakuna utofauti.
Kwa hiyo Nyakanga na Kungwi ni watu hao.
Wanaumiana, yani anakwenda sahihi wote. Hamna utofauti. Kwa sababu unaambiwa ya mwanamume, unaambiwa usafi ndani mwako, ndoa yako, maneno mazuri ya kumpa mwanaume, maneno mazuri ya kuwapa wakubwa. Yani umheshimu mkubwa, umheshimu mtoto, mtoto umheshimu mkubwa, umheshimu, utamheshimu nani?
Wewe umekaa miaka 40 kwenye ndoa yako.
Ndoa yangu ndio.
Sasa hebu tuambie, kwenye ndoa yako changamoto za ndoa hazikuwepo hadi kukaa muda wote?
Changamoto za ndoa zipo, zinachotakiwa subira na uvumilivu. Ndio maana tunaishi mpaka sasa hivi. Na naye sitarajii, sijui, labda Mwenyezi Mungu akipenda mwanamume mwenyewe kanichoka sawa, lakini mpaka sasa hivi na miaka 40.
Upo ndani ya ndoa miaka 40 na hutaji kuachika leo wala kesho.
Wala kesho ndo kwanza mume wangu ananipenda mashallah.
Una watoto wangapi?
Na watoto 10.
10, wote wa kiume au wa kike?
Wa kike na wa kiume.
Ushaozesha wangapi?
Nimezisha watatu.
Muda gani toka ulipoozesha?
Muda mrefu kidogo.
Upo kwenye ndoa muda gani hadi sasa hivi?
Asa huyo yani huyo wao wawili hao. Wawili ndo bado wako kwenye ndoa, nimewezesha miaka ya karibuni. Huyo mmoja akashatoka kwenye ndoa yake. Ndo kama haya tunazungumza kila siku kesi. Mwanamume aache hela, anaachiwa shilingi 2000, anatoka na watoto kuja kula kwangu mimi. Wale watoto kanizalia mie. Sasa mimi nimlishe yeye, nilishe watoto wake yeye, wakati mwanamume mwenyewe haumwi, hajafa, yuko mzima. Sasa hapa inakuwaje? Kuna ndoa?
Hawezi kuwa ndoa.
Ndo haya tunasema wanaume wadangaji, wanawake wadangaji, ndio maana ndoa hazidumu. Wote wamekutana. Sijui unasemaje kwa hilo mwanangu?
Na kuelewa vizuri. Kwa hiyo
Maana watu hawaishi na maneno machafu watoto wa kike. Maneno machafu mtoto wa kiume. Wewe ndio mwanaume una vichwa hivi viwili, kuna cha starehe na kuna cha kufikiri. Muda wa starehe utafikiria yani muda wa starehe utafikiria nini pale? Utafikiria kutafuta hela. Unakuwa kwenye starehe. Na ukimaliza starehe kichwa chako hichi cha hiki kilichokuwepo ndio kifanye kazi kufikiria, mke wangu ajala nafanyaje?
lakini tunasikia kwamba wanawake pia nao ambapo kwenye ndoa sasa wanakuwa waheshimu waume zao, wanadanga sana nje.
Ndio hicho ninachokuambia.
Ile kweli gani?
Kuna uruka. Mwingine anakuwa uruka hata kama anakuwa na pesa mmewe, lakini uruka yake ndio imemjengea hivyo. Adange. Lakini kama una uruka mbaya ya kudanga, unavumilia kwenye ndoa utaishi. Lakini mwanamume avumilii, mwanamke avumilii, unategemea nini? Lakini ukivumilia unaishi vizuri tu na mumeo, unaishi vizuri tu na mkeo. Ndio kinachotakiwa, imani na uwe na mapenzi, usikae kwa mazoea. Ukikaa kwa mazoea mwanamume huwezi kuishi naye, utamaliza miaka, huwezi kuishi na mwanamume. Kwa sababu unategemea nini? Nimemzoea.
Shamzoea mimi, mmeo karudi kazini, nenda kakae basi na mmeo chumbani. Ah, nishamzoea. Mwanamume yuko chumbani, wewe uko barazani unaongea na wenzio umbea. Inasaidia nini? Lakini mwanamume yuko chumbani karudi mapema kazini, uwe naye. Mnapeana mawili matatu.
Ila hilo ni kwa wanawake wa zamani ndo ambao wana tamaduni hizo. Hao wanawake sasa hivi tamaduni hizo,
Ndio maana ninakwambia hata wale nyikanga ndo kazi yao hiyo. Bwana atakurudi mumeo kazini, usimwache ndani peke yake. Lakini sasa hivi imekuwa ndo historia hiyo. Mwanamke yuko barazani anasuka umbea, mwanamume yuko chumbani, hawezi kukaa peke yake kule, atatafuta, atakosa kwenda kudanga, anadanga ili maisha yake yaende. Unaona hiyo? Nimerudi kazini, nataka niongee na mke wangu. Muda wa kuongea na mke wangu sina, muda wote mimi nakaa nazongea, niko peke yangu ndani. Nani wa kumliwaza yule ndani? Karudi kazini, haya kalie chumba, kwani chumba kukiona toka zamani? Si alikuwa nacho toka zamani?
yaani mume katoka kazini alafu kwacha umpokee.
Unaenda kukaa nje. Kwa hiyo nje ndo atakusaidia nini wewe?
Sasa kweli ndoa inaweza kadumu kwa staili?
Kadumu. Na wanasema kabisa, ati mume akirudi bibi huyu naye kujishaua ndani tu. Mimi hujanileta wewe. Unataka kama tukae nje tuongee umbea. Nimeletwa na yule ninakaa naye chumbani. Sasa kwa yule ndo atanipa maarifa yote. Unaona, kuna wengine wanaume ndio kama hivyo, mwanamke atarudi kazini, mwanaume, mwanamke atajitahidi, atapika mapema, atamaliza, ataoga maji yake, atajipodoa, mama kujipodoa atamaliza, ila huo uwanja wote atamalizia kwenye shuka, mwanamume mpaka saa 7 hajarudi. Unategemea nini?
Nao wengine ambao kwamba waga wanasema kwamba mimi naenda kwenye mpira, nasikia mipira inaharibu sana ndoa,
Anaondoka saa 2, anarudi saa 4, saa 5, saa 6. Mwingine akisingizia tu mpira, lakini haendi kwenye mpira. Anajua mwenyewe anakoenda. Unategemea nini? Chukua mkeo, mpe mwanamke mpira aone. Na macho si anayo. Mnaenda kuangalia wote, mnarudi wote. Mkiwa na TV ndani mwenu mkilipia, mjaona? Kinawapeleka nini kule?
umalaya.
Umeona eh? Basi ndio hivyo mwanangu.
Kwa hiyo mwanamke si ndio ambaye anaweza kavunja ndoa, hata mwanaume pia ndoa anaivunja.
Mwanamume anavunja ndoa bila matatizo. Wanawake ni wepesi sana kukubali matokeo. Hata kama utakuwa umemkosea, unajua mke wangu ana staili gani huwa nikimkosea. Ule mwanamke ambaye ukimsema na yeye anasema, utaishi naye kwenye ndoa. Tena bila wasiwasi unaishi naye kwa sababu anasema, akisema amekasirika pale mwangu hujarudi, lakini unamwona mwongeaji wa mwanamke yeye anasema na anasema nenda kanunue vitu, unajua mke wangu anapendelea nini kanunue. Ukileta nyumbani pika atakula. Lakini yule mwanamke wa kukaa kimya ni sumu kubwa sana, atakufanya vyovyote anavyojua. Ndoa haiwezi kawa hapo. Tayari mshaikaanga sumu. Umeona eh? Kwa mimi lakini upande wangu
Kwa hiyo haya yote wewe uliyaweza, ndio maana umedumu ndani ya miaka 40 kwenye ndoa yako.
kwanza nilimsikia mamangu mzazi, nikaja nikamsikia bibi yangu, nikaja nikaona mimi mwenyewe nilivyokuja, wale wazee walivyoitwa niliambiwa hayo
Unaambiwa kwamba
kwamba ukae na mumeo kwa uvumilivu, kuna mauzi, kuna mabaya, lakini ukiwa una subira na mapenzi usikae kwa mazoea. Ndio nipo mpaka leo.
miaka 40 ndani ya ndoa. Sasa unawaambiaje hao ambao wanakutazama wewe sasa hivi kwenye kipindi chetu Ndoa na Malezi, wafanyaje sasa ili wapate kudumu, wapate kuheshimika kwenye ndoa zao? Hebu wape kwanza maiki ya kwako, wape.
Ngoja wewe shika tu maili, mimi utanielewa. Hata kama utawaambia, kwa sababu watoto wa sasa hivi hawaambiliki neno, watakubeza hapo hapo. Ah, huyu naye huyu. Haya mambo yazilipendwa haya. Mimi nataka nikajirushe, wewe unaenda kaniambia mimi nikae na ndoa yangu. Haya yalipitwa na wakati hapa. Kuna nini? Lakini kama mtu anakuelewa hivi hivi ninavyoongea hivi, mtu anaweza kaeka kwenye akili yake na akalifanyia kazi, kwa sababu unaambiwa mapenzi maliza kwa mumeo, na mwanamke mapenzi maliza kwa mkeo. Hata ukienda nje ukiyakuta mengine huwezi ukashangaa mke wangu ananifanyia haya. Lakini wewe hauna. Kila ukilala ukiamka leo, mume wangu nimechoka mimi mwenzio mke wangu leo nimechoka. Basi akichoka haina haja wewe umwambie aende akaoge bafuni. Fanya kazi hiyo wewe, weka beseni. Mvue nguo zote, mtie kwenye beseni, muogeshe, mfute fute maji, mweke kitandani, tafuta mambo mengine, utakuta hata akienda kukuta nje huko. Haya shangai anafanywa ndani.
Mke wake
Lakini na mke wake. Lakini sasa akishaenda kwenda ukienda huko nje huko unavyofanywa haya, mke wangu hata nifanyia unazidi kupagana. Naye akitoka kwa ngambile kuku uko kwa pani tukosa kumalizwa, mnakula vichafu.
anasugua
Sasa kumbe kama mwanamke anasahau watoto, anasahau mkewe, anadanga nje, watu wanaacha wake zao, watoto wanahangaika, watoto hawasomi, watoto yaani hawana mapenzi ya baba wala mama. Ndio kinacho saa nyingine mzazi anajitahidi kadiri ya uwezo wake.
leo, amelewa vipi?
Hamna mtu anapenda mwanae aharibike. Lakini watoto wenyewe kama wa sasa hivi watu tuliokuwa nao wa kuanzia 2000, yani kuanzia 80 kwenda huku juu, hakuna mtoto anamsikia mzazi wake. Na ukipata anayekusikia bahati hiyo. Wengi wanafanana akili hii. Unafanya nini? Ndio tunabaki tunamwangalia Mwenyezi Mungu tu wapi atatupeleka basi. Lakini hakuna mtoto anayemsikia mzazi wake. Kwa sasa hivi 100%. Mtoto ka huyu.
Mimi na watoto, mtoto wangu wa tano nilikuwa namwambia acha kudanga, angalia wenzio wanavyohangaika kudanga. Namuomba Mwenyezi Mungu akustiri, kaa hivyo hivyo. Haina haja ya kutafuta mwanamume. Nashukuru. Kaenda kule mume nililetewa tunza mimi, umemlea mtu vizuri mtoto. Ndio inavyotakiwa.
Uliletewa
Tunza mama, umemlea mke wangu vizuri.
kutoka kwa mkwe.
Kutoka kwa mkwe. Alinielewa. Mwangalie fulani ana mtoto analea mwenyewe, mwangalie fulani ana mtoto analea mwenyewe, mwangalie fulani. Sasa wewe zaa kwenye ndoa afu tuangalie ndoa itakuwaje. Saa nyingine Mwenyezi Mungu anaweza akakufanyia wepesi kwa sababu unachukua kitu cha halali. Anaweza Mungu akakupokelea mambo yako. Kweli nashukuru nimepata tunza. Bwana kama wewe tu kijana, kapata kijana mwenzie, kaoa mama tunza hii.
Huyo ni wa kike au wa kiume?
Alhamdulillah. Kike.
Huyo ni wa kike na yupo kwenye ndoa.
Kwenye ndoa.
Kashapata watoto naye.
Mmoja tu.
Mtoto mmoja. Aongera wa kutunza.
Asante sana.
Sasa hili swala kwamba inakuwa hawa dada zetu wanakuwa wanakuwa wanaitwa maneno ya ajabu ajabu, mara chula, mara sijui mchawi jombo, sijui hii ni inakuwa nini kama ukiwa mlezi?
Unajua mimi mwenyewe nimeyashangaa haya mambo. Utakuta mtu sigaundela kama hivi, ashalishusha ili lote mpaka hapa.
Bega liko nje.
Hii sinaona sidilia hii ipo nje. Unategemea hapa mwanamume ataweza kuoa? Naona kabisa toka mambo yako unayofanya kwenu. Akija hakukuti bega moja ushashusha nguo mpaka hapa kwa pani. Unategemea nini? Sio vizuri. Kaa kwenye ndoa yako, vumilia. Mwenyezi Mungu akufanyie wepesi, upate ndoa yako, kaa na mumeo.
Alafu huyo mke wa mtu sasa.
Kwa mtu huyo. Mume hayupo, bega moja liko nje, anapita kuhaha hapa pote, hana hata ushungi kichwani.
Bega moja limeshushwa.
Kama mimi mamako nimetoka na ushungi wangu, lakini nimefunga kiunoni tu hapa. Unaona, nafunga kiunoni kwa sababu nimetoka ndani na kinga maji, ndio maana nimekuwa hivi. Lakini kama ningekosa hivyo, mwanamke lazima ujistiri.
Mwanamke stara.
Kwani ukivaa nguo kama hivi mwanamume kuoni? Hapo zamani alivyokuwa tunavaa kama hivyo, wanaume walikuwa tunatuona na analizika na mambo yako. Kuoa nenda kwa fulani, kwa mtoto wa fulani, ndio unavyokuwa. Mwingine anaweza kutoka nyumba hii ukaingia nyumba ile pale kwenda kuoa. Kwa kutokana na nini? Kwamba malezi mazuri anaona wale majirani. Ndio maana anaambia nenda kwa fulani. Sasa hivi unitafutie mtu anakuambia mwenyewe siwaoni. Anakuuliza kabisa, mimi mwenyewe siwaoni. Naona wanawake.
Na kuna wengine nasikia wanakuangalia mkato wa chumba tu, yani kwamba anaangalia mkato wa chumba akitunzwa vile vitu vile, anadai talaka.
Asikuone wewe. Ataenda kukuona kama mazuri kama mabaya kwa uwezo wa Mungu, na anavyotakiwa Mwenyezi Mungu anataka hivyo. Siku ile ya ndoa mkaonane. Kama mbaya yako hiyo, kama nzuri hiyo yako. Sasa ushachagua mwenyewe. Sio uende kwanza ukaangalie alafu unakuja, alafu ukiangalia kiwa mbaya ndio unaiacha, nani atachukua? Wewe unamchafua wewe mwingine ndio mwanamume wake wa kwanza. Unategemea atafanya nini yule mtoto? Ndio hayo.
Kwa hiyo hii inapeleka kabisa ndoa hazidumu, kwa sababu vijana wanataka kuonja kabla hata kufuata sheria, wanaonja
Wanaonja. Wanafanya kweli. Ukimwangalia mwingine mtoto mdogo mdogo, lakini anakuja unaambiwa yule pale kumkuta na mumeo usimwamini bwana wa kike. Utakuta mvulana kama huyu hapa, zamani kama huyu hapa suna hajaenda. Lakini sasa hivi huyu hapo hapo anamjua mama kama mimi. Unategemea nini? Ataoa mtoto mwenzie huyo? Ndo anachukua zee analiweka ndani, wazazi wake talalamika, amechukua mwanamke lika la mamako au mamako mdogo. Unakuta mwingine jumbile kama la kwangu mimi, nina miaka mingapi sijui nilikotokea. Sasa uje nije kuchukua mtoto kama huyu si maajabu haya. Wewe unaonaje? Lakini watu sasa hivi hiyo naona kawaida tu, mtoto kama nalea mwanangu, mlee mwanao umemzaa wewe.
fasheni.
Mbona nichukue mwanao mwenyewe?
Anakwambia ndio najimama, lakini si mama yako.
Unaona neno hilo hapo ndo linapokuja ndugu yangu. Watoto wa sasa hivi ndoa hazidumu kihivyo. Kwa sababu Mungu ukimuomba hakosi kukupa. Turudi kwenye madua, tumuombe Mwenyezi Mungu, tufanye sana ibada. Mungu atatuletea heri. Mungu amsusagi binadamu hata siku moja.
Maneno matatu kwa wazazi wenzako ambao wamezaa kama wewe.
Na hapa pole sana. Hiyo ni pole tu. Kwa sababu mtu ana watoto lakini watoto mwenyewe yani mpaka analia. Nampa pole tu na kiasi kwamba sichoki kuomba dua kwa Mwenyezi Mungu kumuomba, atamfanyia wepesi.
Allahumma amina. Hiki ni kipindi chetu cha ndoa na malezi, na upo na mimi mtangazaji wako naitwa Muksini Ubavu. Leo nipo maeneo ya Kilamba hapa, maarufu sana naita jina la Ubungo Msikiti Mweupe, na lengo la kuja hapa ni tujifunze kuhusu ndoa na malezi. Ndoa nyingi zinavunjika, lakini leo tumefaidika. Sasa wewe ambao unatazama kipindi chetu cha ndoa na malezi, endelea kufuatilia na sisi moja kwa moja mpaka mwanzo na mwisho wa kipindi chetu.